Wizara ya Afya imesema bado inachunguza kiini cha vifo vya watu wanne walioaga dunia kutokana na ugonjwa usiojulikana katika kaunti ya Mombasa. Mkurugenzi wa Afya Daktari Patrick Amoth anasema uchunguzi hadi sasa haujaonyesha hali ya hatari na tahadhari, akisema waliofariki walikuwa na maradhi mengine kabla ya kufariki. Sampuli zilizochukuliwa kutoka kwa wanne hao zimepelekwa katika maabara ya taasisi ya utafiti wa matibabu ya KEMRI. Kulikuwa na wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Migadini huko Mombasa waliodai kuwa watu hao walifariki kutokana na dalili sawa za kufura mwili na hata kuwa na malengelenge mwilini kabla ya kufariki.
We have not established any clear pattern. Our team is on the ground, led by the Chief Government Pathologist, Dr. Johansen Oduor. As soon as we receive reports, we shall be able to share with you. No cause for alarm now because some of the cases are reported to have had coexisting conditions and they had been in contact with the health facilities.
All the tests, samples have been sent to our KEMRI labs in Kilifi, and we will tell the country what's going on. But what the DG has said as our technical head of technical, not only for me, but for the whole country.
Taarifa hiyo inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali.